Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu. Tuliishia faslu al-asma'i sittati al-mu'tallati al-mudafati, tuliishia mahala hapa. Qala musannif rahimallahu ta'ala, katika beiti ya mlango huu anasema wasittatu turfa'uha bilwawi fi qawli kulli alimin warawi. Anasema kwamba wasittatu, na hali sita au na majina sita, turfa'uha, hurufaishwa majina hayo, bilwawi, kwa kuingia ndani yake harfu ya wawu, fi qawli, katika kauli, kulli alimin, kila mwanachuoni, rawi, aliyepokea. Kwa hiyo hapo tunatambua kwamba al-asma'u sita turfa'u bilwawi, majina sita hurufaishwa kwa wao, niyabatan ani dhammati, inakuwa ni niaba kutokana na dhamma. Watansabu bil alifi, na pia unasibishwa majina hayo kwa alifu, niyabatan anil fathati, niaba kwa niaba ya fatha. Watujarri bil yai niyabatan anil kasrati, na uingia yao au jari kwa niaba ya kasra. Nadhani hali hizi zote ni maarufu na hapa nimeeleza kwa uchache. Qala musannif rahimallahu ta'ala, wanasbu fiha, na nasbu ndani ya hayo majina, ya ukha, ya ukhai, usema hivi, ewe kadugu changu, natumia njia ya kumdogesha. Ya ukhai, ewe kadugu changu, bil alif ulfa uingia ndani yake kwa nasbu kwa hali ya alifu. Wanasbu fiha, na nasbu ndani ya majina hayo, ya ukhai, ewe kadugu changu, bil alifi, uingia katika majina hayo alifu, kama tulivyoeleza hapo kabla. Wajarruha, na kutia jari katika hayo majina, bil yai, kwa kuingia harfu ya yai. Fa'arif, bas tambua, fa'arif, bas tambua, wa'tarif, na ukiri, fa'tarif, na ukiri. Kwa hiyo hapo anazidi kufafanua yale tuliyoyaeleza hapo kabla. Wahia, nayo hayo majina, akhuka wa abuka wa imrana wa dhau wa fuka wa hamu, naam, Uthmana, Uthmana hakadha. Thumma, kisha hapa kwangu pamfutika, hapa kwangu pamfutika. Sasa sijui ni hanruka au nini, wallahu a'lam. Yule mwenye kitabu ambacho kipo wazi basi utaona zaidi hii ni harfu gani. Sadisun al-asma'i fahfidh, basi haya sita ya hifadhi haya majina, maqali, kupitia kauli yangu, hifdha, kwa hali ya kuhifadhi, dhil dhakai, kwa mwenye uelevu. Mlango unaofuata babu Hurufi al-illa. Nazungumza mlango wa sasa, herufi za illa, harfu za kasoro. Mlango huu unakusanyika na mlango tuliotaja hapo kabla. Anasema walwau walyai jamian wal alif, kwamba wao ya zote kwa pamoja na alif. Hunna hurufu al-i'la, hunna zote hizo hurufu al-i'tilali ni harfu za illa al-muqtanif, zenye kukaa kando. Al-muqtanif bimaana zenye kukaa kando, maana yake zenye kukaa mwisho, zenye kukaa mwisho. Hizi ni herufi ambazo zinakaa mwisho, kama wanachuoni walivyotuambia, walwawi au alwau allati qablaha dhamma walyau allati qablaha kasra walalifu allati qablaha fatha tusamma hurufu al-illa wa hurufu al-madd wal-lin, kama hivi nakumbuka. Wallahu a'lam. Akaendelea, qala musannif rahimahullahu ta'ala, mlango mwingine unazungumza i'rabu al-asma al-ism, al-i'rabu al-ismi al-manqus. Tasoma pia na mlango huu biaunillah. Anasema walyau fi qadh, na ya katika tamko qadhi. Tumeona hapa mbele qadhi kuna nini? Kuna ya. Wa fil mushtari, pamoja katika tamko la mushtari tunaona kuna ya. Sakinatun, huwa na sekne, fi rafi'iha, katika kule kurufaisha jina hilo, wa jarri, pamoja na kutia nini? Kutia jar, kama wanachuoni wanatuambia al-ismu al-manqus wa huwa alladhi akhiruhu al-ya'u qablaha kasra yurfa'u wa yujarri, inaweza kawa rafu kati ya jarri, vyovyote itakavyokuwa, ila katika hali ya nini? Muqaddara ala al-ya'i lithiqal wa yansib bilfathi dhahira, inakuwa hivyo, huwa inakuwaga hivyo. Haya, tunarudi kwenye maudhu. Anasema watuftahu alyau, utiwa fatha kwenye ya, idha ma nusiba, pindi ikiingia katika mahali pa nasbu. Naho mfano laqitu qadhiya, umeona hapo eh? Nilimkuta qadhi, qadhiya. Kwa hiyo ya imetiwa fatha kwa sababu imekaa makana nasbu, imekaa sehemu ya nasbu. Almuhadhiban, hiyo ni muhadhiba, nilimkuta qadh mwenye kuhukumu. Laqitu qadhiyan almuhadhiba. Kwa qadhiya tumeona hapa ni mahalu shahid. Wanawin almunakira, anasema na kutia tanwini katika sehemu ya nakira almanqusan, ile yenye manqus, fi raf'ihi, katika kurufisha kwake, wa jarrihi, na kujarish, na kutiwa jari kwake, hususan hasa hasa, hususan sehemu maalum, zile sehemu maalum. Kwa hali gani? Bihadfi alyai almanqus, wenyewe wanasema kwa hali ya kuondosha ile yao almanqus, wa nun fi halati rafi'i, na kuiondosha nun katika hali ya kurufaishwa, waljarri idha nakara, kama hivyo wanakusudia. Aya, tunarudi kwenye somo. Taqulu hadha mushtari, taqulu husema hadha mushtari. Muona hapo hudhifa alya, imeondosha nini? Ya. Hadha mushtari mukhadi'un, huyu mushtari mfanyabiashara mwenye khadaa.
Tumeona hapo mushtari ndo mahalu shahid. Kisha akaendelea mtunzi wafza ila hami himau mani'u, asema wafza, kimbilia amri hiyo, kimbilia ila hami, kwa yule mwenye kukinga, himau, himahu, kwa kule kukinga kwake, mani ni kwenye kuzuia. Kwa hiyo hapo tunaona pia mahalu shahidi ifza. Akaendelea musanifu wa hakadha, na kama hivyo, tafalu fi yai, utafanya hivyo katika yau ashaji fil yai sha, asema kadhalika, na kama hivyo tafalu,